Online ukumbi wako, karibu katika majadiliano yetu siku ya leo, na leo tunazungumza kuhusu uongozi wa kina mama. Kina mama wengi wana uwezo wa kuongoza, na kama ulivyoona katika siku za hivi karibuni, serikali pia ya Kenya inatambua uongozi wa kina mama kwa njia ya kuwachagua kuwa wagombea wenza wa viongozi wengi tu humu nchini wanaotafuta viti vya uongozi. Leo niko na mama mmoja hapa pia ambaye yuko katika msururu huo huo wa kutafuta uongozi, na anasema kwamba yeye si mwanasiasa, ni kiongozi. Atatueleza mengi, mafanikio yake na pengine maono yake ya uongozi kama mama na mzazi. Anza na majina yako alafu tutaendelea.
Kwa majina naitwa Miriam Mbithe Waema. Mimi ni mkaaji wa kaunti ya Taita Taveta.
Nieleze ni nini kinakusukuma uwe kiongozi kama mama?
Kwanza kile kinanisukuma ni uongozi ambao uko ndani yangu. Mimi si mwanasiasa.
Naam. Kuna kina mama wengi kama wewe, wengi tu ambao wanaogopa kuongoza, lakini wako na ile wako na moyo wa kuongoza, lakini wanaogopa watu wengine, pengine wanaogopa mabwana zao, pengine wanaogopa society ama jamii itasemaje kuhusu uongozi wao. Una lolote la kuambia?
Kile nasema kama uongozi uko ndani ya mwanamke na pengine ameolewa, ni jukumu la mume wake awe mstari wa mbele kuchochea ule uongozi ufanye kazi. Na kama ni society, sidhani kama society ya leo inashukisha wamama, inatakana iwainue. Kwa sababu ukiangalia jamii ya sasa, wamama ni wengi tu, wajane, wale wako single mothers, na wengi wao ndio viongozi katika jamii. Kwa mfano mimi hapa, mimi ni mama mjane, mimi ndio kiongozi wa familia yangu.
Na hilo halikutatizi kwa uongozi? Pengine ukaanza kujiona ni kama uko peke yako?
Mimi siko peke yangu, niko na Mungu. Na katika jamii ambayo ninakaa ama ninatokea, kuna watu, siko peke yangu. Kuna watu nyuma yangu.
Au feel kwamba kuna empty space kwa sababu mume hayuko?
Mume hayuko, empty space iko ya mume kwa ndoa. Lakini uongozi uko ndani yangu. Hakuna siku uongozi una, you can't share leadership.
Yeah.
The leadership is in me. Yes.
Naam, kuna siku za hivi karibuni serikali pia inaonekana kuunga mkono uongozi wenu kina mama. Unaona kama ni swala nzuri pengine siku za usoni?
Tena nzuri sana. Nzuri sana. Wakati uongozi waume kwa wake wamechukua nafasi, unapata masuala yote yale jamii inahitaji inashughulikiwa vilivyo.
Na pengine hapo hapo kuna wewe unasema ni mjane na unataka kiti kikubwa cha kaunti. Unafikiria pengine utaweza kama yule pengine ako na boma lake? Kuna tofauti
Kama kuna tofauti sijui inaingililia wapi, kwa sababu mimi ndiye kiongozi
kwako nyumbani?
kwangu nyumbani, na hata ningekuwa mume wangu ako hai leo, bado katika ule uongozi mimi ndio ningekuwa kiongozi. Nafasi nimechukua mimi, yeye angekuwa na nafasi yake kwingine. Na ingekuwa jukumu lake kunitia moyo nifanye ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa sababu uongozi ni wito, kitu ya kwanza, na maono kwa nia ya kusuluhisha matatizo ya watu.
Ongea na kina mama ambao kazi yao kubwa ni uongozi, lakini wana uoga wa moja kwa moja ama pengine uoga wa njia moja ama nyingine, na pia ongea na wale ambao wanafikiria kwamba uongozi ni wa kina wazee, ni wa wanaume peke yake. Utawaambiaje mawaidha yako?
Nataka niongee na wale wamama ambao uongozi uko ndani yao na pengine uoga ndio unawarudisha nyuma. Wajitie nguvu na wasimame. Watetee jamii. Kwa sababu Mungu akiweka kitu ndani yako, aliweka kitumike. Akikuwekea na utumii, unakosea.
Unakosea.
Na pengine wale ambao Hawataki kuongoza kwa vile kukua kwetu tumeona wanaume ndio viongozi. Nataka niwaambie wakati umefika, na hata serikali imepeana nafasi katika uongozi kwa wanawake. Sijui kwa nini warudi nyuma. Na wale wachache wameamua kusimama, wale wengine basi watushike mkono.
Unadhania kwamba jamii ya wazee ambao wako kazini, wako kwa uongozi, inaweza kupungua na wakina mama wakachukua wakawa wengi wakatoshana na wanaume kwa uongozi? Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu inaweza kama imeruhusiwa. Sababu kila kitu ni kuketi na kupanga. Hakuna kitu inajileta. Hata katiba ambayo tunaitumia leo ilikaliwa na ikaundwa, na ndio maana inafanya kazi.
Na ikafanya kazi.
Yes.
Naam, Martha Karua ni mojawapo wa mama ambao wako namba 2 kisiasa humu nchini sasa hivi.
Yeah.
Na wewe pia uko namba 2 ya mtu ambaye unamsukuma, unamsaidia awe gavana.
Yeah.
Unafikiria hiyo ni heshima ya kwa njia gani?
Ni heshima iko juu sana. Na mimi nikiwa naibu wa gavana katika kutafuta kiti wakati kama huu, nikimwona vile Martha Karua amejikaza na jinsi kutika moyo zaidi, na najua inawezekana. Kama pale juu inawezekana, hata hapa chini inaweza.
Naam, kwa kifupi hayo ndio masuala ya uongozi wa kina mama, na kama ulivyosikia ni kwamba ni wewe mama ujitie nguvu, ujitie motisha, na kwamba uongozi usubiri kupatiwa. Jitoe muhanga na kuweza kuendelea kama wale watu wengine. Kutoka hapa sina la ziada, nawatakia kila la heri. Asanteni.
Asante.